Wake.
Wanaitwa EAGT Lango la Mbinguni.
Kulitokea mabishano
Kupitia kipindi hiki utakwenda kufahamu historia yao, mafanikio ya kikundi chao, changamoto wanazokutana nazo, lengo ama nia ya kuundwa kwao na kadhalika.
kati ya watu wa aina mbili. Kila mmoja alitaka kuonyesha uweza wa Mungu wake, wa Mungu wake.
Wa kwanza
Basi kwa hayo na mengine mengi, ungana nami mwanzo hadi mwisho wa The Profile hii ya leo.
Mungu wa mbinguni,
Eliya,
Wa pili walikuwa manabii, watumishi wa Mungu, Mungu Baali. Wa kwanza alikuwa ni Eliya, mtumishi wa Mungu, Mungu wa mbinguni,
Eliya.
Wa pili walikuwa manabii, watumishi wa Mungu, Mungu Baali. Basi Eliya akawaambia wote.
Imepita miaka 18 tangu kwaya hii ianzishwe, na huyu hapa ni mmoja kati ya waanzilishi na anatueleza namna walivyopata wazo la kuanzisha kwaya hii.
Kwa jina naitwa Mele Tobias, ni mzee wa kanisa hili. Nimesimama kwa ajili ya kutoa historia fupi ya kwaya hii. Kwaya hii ilianzishwa mwaka 2005 chini ya kiongozi Ayubu Kiginga, ikiwa na wanakwaya 10. Malengo ya kwaya hii ilikuwa ni kuhubiri Injili kwa watu wote kwa muda mfupi. Mwaka 2011 kwaya hii iliweza kubadilishwa jina na kuitwa Bubujiko.
Kama ulivyosikia kauli yao na Lango la Mbinguni Kwaya na lengo la kuanzishwa kwa kwaya hii. Lango la Mbinguni Kwaya wanasema kilichowanyima usingizi zaidi ni kuwa hadi sasa bado hawajarekodi nyimbo zao kwa mfumo wa video kutokana na changamoto ya kipato ndani ya kundi lao.
Bwana asifiwe. Naitwa James Lenatus, ni mwalimu wa kwaya Lango la Mbinguni. Kwa upande wa albamu mpaka sasa Lango la Mbinguni na albamu kama tatu hivi za audio, ambayo ya kwanza na ya pili ilitoka chini ya Mwalimu Fales. Kwa hiyo mpaka sasa Lango la Mbinguni na albamu mbili za audio. Bado hatujafanikiwa kutoa video, lakini zile albamu zilitoka kipindi cha nyuma sana. Kwa hiyo kwa sasa tunajiandaa kufanya audio nyingine na kuachia video nyingine kulingana na wakati ulivyo.
Pamoja na kutoa albamu hizo za audio, binafsi wanashukuru Mungu kwa mafanikio walionayo mpaka hivi sasa. Lango la Mbinguni Kwaya wanasema katika kila kazi changamoto hazikosekani, na wao wamekutana na changamoto za mtu mmoja mmoja na kundi ambazo huwa zinawafarakanisha, lakini wanasema kupitia hekima, umoja uliopo ndani ya kundi lao wanarekebishana na wanasonga mbele kumtumikia Mungu tena kwa viwango.
Changamoto ambazo mimi nakutana nazo ni nyingi, lakini kwa ufupi shida ni ile mtu kumpa idea yako kichwani na ukamwambukize mtu mwingine aifanye.
Changamoto zipo, lakini tunakaribiana nazo. Inategemeana na hiyo changamoto ipoje. Kwa mfano, changamoto ya masolo inahitaji muda sana na mazoezi ya kutosha, kwa sababu hauwezi kuperform wimbo vizuri kama hauna mazoezi ya kutosha. Na pia kingine, kwa wanaotamani pia inahitaji mazoezi ya kutosha.
Lango la Mbinguni Kwaya wanasema bado wanaendelea kujifunza na lengo lao wanatamani sana siku moja wawe waimbaji wakubwa zaidi hapa nchini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli malengo yangu sio kama hapa. Yaani natamani kuwa mwimbaji mkubwa kama waimbaji wengine. Sio kutaja mwimbaji binafsi. Yaani napenda kama wanavyo perform Neema Gospel.
Wanasema pamoja na huduma uimbaji, bado wapo katika harakati za kujiwekea sehemu ya kujipatia kipato kwa ajili ya maendeleo ya kikundi chao.
Kwa upande wa miradi tuko tunaelekea kupata mradi wetu kama kwaya, lakini tuna maandalizi mazuri kwa ajili ya mradi wa kwaya. Asante.
Kupitia bidii, utii, kujitoa na unyenyekevu ni moja ya sifa ya watu waliomo katika kundi hili ambalo limebarikiwa watu wenye uwezo, vipaji vya kipekee. Watu wa kwenye kwaya hii ni wenye moyo wa kujituma, wanasema, na ndo kitu wanachojivunia sana katika kwaya yao.
Nimekuja kujiunga katika kwaya hii nilikuwa soloist. Sema mwalimu wangu ndo amenielekeza na kunifundisha mpaka nimefikia hatua hii.
Kwa majina naitwa Yohana. Mimi kama mimi, kitu kilichonifanya mpaka nijiunge kwenye hii kwaya, kwanza kwaya inavyofikisha ujumbe nilipenda kwanza, hata kwaya kwa ujumla nilipenda hata inavyoimba kila kitu, ndio maana niliamua hadi kujiunga.
Kulitokea mabishano kati ya watu wa aina mbili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Sara Burugu. Ninajivunia kwa yangu kwa sababu tunaimba vizuri na tunampenda Mungu na pia tunafundishwa vizuri.
Vijana waliopo kanisani kwanza wanalelewa katika maadili ya kibiblia. Vijana walioko mtaani wenyewe wanaendana kulingana na dunia inavyoenda, yaani utandawazi.
Shusha, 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 shusha moto, ijulikane kama upo Mungu wangu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Amos Maduhu, ni mwimbaji wa Lango la Mbinguni.
Tumo njiani, bado tunaendelea na safari, lakini safari yetu ni ngumu, bila nguvu ya maombi hatuwezi fika salama. Tumo njiani, bado tunaendelea na safari, lakini safari yetu ni ngumu, bila nguvu ya maombi hatuwezi fika salama. Kuna milima, mito, mabonde, bila nguvu ya maombi hatuwezi vuka. Kuna milima, mito, mabonde, bila nguvu ya maombi hatuwezi vuka. Kuna milima, mito, mabonde, bila nguvu ya maombi hatuwezi vuka.
Tukataka kujua zaidi kwaya hii ni kundi la namna gani na anatumia njia zipi katika utunzi wa nyimbo zao.
Kwaya yetu kwenye mfumo wa uimbaji, nyimbo zetu nyingi sana huwa tunaimba sauzi, kwela, lege ni mara chache sana, lakini tunapenda sana sisi kuimba Soul Brothers na aina ya kwela. Tunazipenda sana. Kwenye utunzi kuna aina nyingi. Ya kwanza ni ile ambayo unafika kanisani hapa, baba mchungaji anakupa mstari kwamba tunatakiwa tutengenezee wimbo.
Kwa mistari hii. Kwa hiyo unaandaa wimbo kupitia hiyo. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo tunaifanya, kuona kaa na ule mstari na utafakari, unaomba zenu, unaanza kazi. Njia ya pili huwa tunaandaa nyimbo kwa njia ya maono. Yeah. Kwa hiyo kwa mfano nipo nyumbani nimekaa, ni kama niko usingizini, nikawa naota ujumbe fulani. Ya, nikiamka naufanyia kazi, naandaa message niliyoiota na mambo mengine najiongeza yenyewe. Ni kama hivyo, mtumishi wa Mungu.
Kila msimu na taswira yake. Siku za nyuma sauti za waimbaji wa kwaya zilizoeleka kukolezwa na sauti mpishano za magitaa, jambo ambalo kwenye kwaya hii halipo. Je, ni kuonyesha utamaduni wa kutumia gita umepitwa na wakati, ama zipo sababu za kufanya waimbaji wasitumie vyombo hivyo?
Hapo nyuma hatukuwa na vyombo vya live. Kwa hiyo hatukuweza kuimba live, ilibidi tutengeneze beat na baadaye tuanze kuplay. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu, vyombo vya live tunavyo. Vijana wetu kwenye kwaya wanaendelea kujifunza, wanaendelea kujifua. Kwa hiyo tunategemea kwenye maono yetu pia ya kuimba live ipo. Ndani ya mwaka huu tutaanza kuimba live kwa sababu vyombo vya live tayari tumeshanunua vipo na vijana wanaendelea kujiboresha na mazoezi. Kwa muda sio mrefu tutaanza kuendana na kuimba live.
Hadi sasa ninapokuletea habari ya kwaya hii na kuthibitishia wapo wanaendelea kukaza mwendo kama walivyosema wenyewe, wanafanya hivyo ili siku moja iwe moja kati ya kwaya kubwa sana nchini. Wapo imara na wanasonga mbele. Na wanatoa ombi kwa jamii nzima kuwa bado wachanga sana katika huduma hii, hivyo wanategemea msaada wa hali na mali ili kufikia malengo yao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwalimu Ngusa John, ni mshirika wa mahali hapa kanisani, na hii ni kwaya ya kanisa letu hapa. Sisi kama washirika wa hili kanisa tunaipenda sana kwaya hii na inatubariki. Yaani kwa kadri wanavyokuwa wanamwimbia Mungu kupitia hii kwaya tunabarikiwa sana sana. Na ndiyo maana tunatamani kwaya hii iendelee kupiga hatua kwenda mbele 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 na zaidi, kiasi cha kufikia yale maono ambayo wanayo. Lakini pia kitu kingine cha muhimu sana ambacho natamani nikiseme kuhusiana na hii kwaya, ndio maana napowaona hapa wanakwaya wamesema wamerekodi audio, lakini bado hawajarekodi video. Na ukiangalia kwa sasa hivi kwa ulimwengu tulionao na mabadiliko ya kidijitali, ili uweze kurekodi video ambayo ni nzuri na yenye viwango vya ubora inahitajika gharama kubwa kubwa sana. Na ndio maana hawajarekodi mpaka sasa hivi, kwa sababu hawataki kurekodi kwa haraka haraka alafu wakatoa kitu ambacho hakina ubora. Natamani angalau ni kwamba watakapofanya video wafanye kitu ambacho popote duniani kikitazamwa na kila mmoja anasema kwamba kweli wamefanya kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo ukizingatia kwamba gharama sasa hivi za kutoa wimbo mmoja wa video ni gharama kubwa sana kwa madirector kulingana na mabadiliko tulionayo. Kwa maana yake ni kwamba leo wimbo mmoja unaweza ukatoa kwa milioni 4 mpaka milioni 10. Kwa mimi niombe tu pia kwamba kwa wale wanaotutazama, akiwepo mtu ambaye ameguswa na uimbaji wa watumishi wa Mungu hawa, na tunaamini kuwa Mungu amebariki watu, wapo wafadhili mbalimbali. Akiwepo mtu ambaye anaguswa kufadhili hii kwaya, tunamkaribisha sana kwa moyo mkunjufu akaribie kufadhili hii kwaya ili iweze kupiga hatua na kufika mbali.
Ninawaomba tu wazidi kutuunga mkono, hususani wanakwaya wetu hawa Lango la Mbinguni. Wana nia njema sana, kwanza ya kumtukuza Mungu, pili kufikisha ujumbe kwa Watanzania wote kwa njia ya uimbaji, lakini pia kwa kuwa watu tumeumbwa kufurahi, ni sehemu ya kufurahi. Hawa wanakwaya wana ujumbe mzuri sana. Tunaye mwalimu mzuri ambaye anawafundisha, uzidi kusikiliza na kujifunza, lakini tunaomba uwaunge mkono kwa njia yoyote ile. Ninaamini utaguswa na ujumbe wanapokuwa wanaimba. Tunakukaribisha sana sana. Ukiguswa na ujumbe ututafute, aidha kwa ajili ya kuwaombea au kwa ajili ya kuwaunga mkono kwa pesa na mali, maana huo ndio mpango wa Mungu. Kila kazi inafanikishwa na watu wanaoguswa na hiyo kazi.
Kuna milima, mito, mabonde, bila nguvu ya maombi hatuwezi vuka. Kuna milima, mito, mabonde, bila nguvu ya maombi hatuwezi vuka. Tumo njiani, bado tunaendelea na safari, lakini safari yetu ni ngumu, bila nguvu ya maombi hatuwezi vuka.
Maombi ni silaha, silaha yetu wa Kristo, tuombe kwa imani, Mungu wetu asikia maombi. Maombi ni silaha, silaha yetu wa Kristo, tuombe kwa imani, Mungu wetu asikia maombi. Ezekia nabii aliugua
Kiasi cha kufa, lakini alimwomba Mungu.
Danieli nabii aliomba
Kwenye tundu la simba katoka salama.
Maombi tunashinda, kwa maombi tunavuka ng'ambo, kwa maombi Baba tunashinda, kwa maombi kweli tunavuka ng'ambo.
Yawezekana umekata tamaa kuendelea na safari, basi inuka kama tarungu mkononi, ushinde ubaya kwa wema, usilipe kisasi. Yawezekana umekata tamaa kuendelea na safari, basi inuka kama tarungu mkononi, ushinde ubaya kwa wema, usilipe kisasi.
Lango la Mbinguni Kwaya wanalipongeza kanisa kwa mchango mkubwa linalotoa kwa makundi haya ya uimbaji. Wanajivunia umoja uliopo katika kanisa lao.
Kwa mfano, inapotokea safari, labda kwaya inasafiri kwenda mbali na pengine inahitajika nauli, kuna wengine hawana uwezo. Kanisa kama kanisa lazima litushike mkono kama kwaya. Kanisa litachanga, litatupatia mchango wake na sisi tutasafiri. Lakini pia hata jambo linapotokea ndani ya kanisa, kwa sababu kwaya iko ndani ya kanisa, ni lazima kwaya iweze kushiriki kwa kila jambo linalotokea kanisani, iwe ni ujenzi, viwe ni vyombo, lazima kwaya iweze kushiriki. Kwa hiyo kwaya na kanisa tuko pamoja.
Na hapa viongozi na mchungaji wa kanisa hili anaelezea namna wanavyoendelea kuwasaidia na kuwatia moyo waimbaji wa nyimbo za Injili kwa kazi kubwa wanayoifanya.
Mimi kwa jina langu naitwa Mele Matias, pia ni mama mchungaji wa mahali hapa Lamadi, Lango la Mbinguni. Upande wa kwaya yetu ya Lango la Mbinguni, kwanza tunamshukuru Mungu, kwaya yetu ni kwaya ambayo ni nzuri. Kwa upande wa malezi iko vizuri. Sisi liwe basi kama jinsi nilivyosema, kwaya yetu ya Lango la Mbinguni ina moyo wa utii. Hata kwaya zingine ninapenda wawe na moyo wa utii kwa viongozi wao, pia hata kwa wachungaji wao wanaowaongoza.
Hii kwaya kama mnavyoiona ndio maana imefikia hapa. Huwa tunawashauri mahali wanapokosea, tunawashauri. Baada ya kuwashauri wanaendelea kumtumikia Mungu.
Kwaya hii ipo kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kufikisha ujumbe kwa watu wote, kwa sababu hilo ndilo agizo kuu ambalo Yesu aliagiza wakati akiwepo hapa duniani. Kwa hiyo wanakwaya hawa wapo kwa ajili ya kukuletea ujumbe popote pale ulipo, unapowasikiliza, utulie, usikilize vizuri ujumbe kutoka kwa wanakwaya hawa. Wana nyimbo nzuri ambazo zitakufanya umjue Mungu kiundani zaidi. Lakini ukisikiliza vizuri unaweza pia ukajazwa Roho Mtakatifu, lakini pia hata kama ulikuwa mgonjwa unaweza kupona. Maana hilo ndilo kusudi la Mungu. Mungu anapotukuzwa vizuri huwa anashuka anaponya watu. Malengo ya kuanzisha vikundi hivi kanisani hususan wanakwaya, kuna malengo mawili makuu. Lengo la kwanza ni kumtukuza Mungu, maana Mungu anapenda kusifiwa. Anapenda kusifiwa, ndio maana hata mbinguni kuna malaika na wenye uhai wanne ambao 24 ambao kazi yao ni kumtukuza Mungu. Kwa hiyo hilo ndilo lengo la kwanza. Lengo la pili, kama nilivyosema, ni kufikisha ujumbe kwa watu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo kuna malengo mawili: kufikisha neno la Mungu kwa watu, lakini pia jambo la pili ni kumtukuza Mungu, maana anapenda kutukuzwa, kusifiwa na kuimbiwa.
Sifa ambazo mwimbaji wa kwaya ama injili aliyedhamiria kwa dhati kuelekea upeo wa kazi yake anastahili kuzingatia nini ili jamii inayomzunguka iridhike na kunufaika na huduma yake?
Huwa tunazingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, anaokoka kupitia Injili, anakuja kanisani, halafu analelewa. Baada ya kufundishwa na kuelewa, ndio na yeye anaanza tena kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo anaposimama mbele kutoa ujumbe kwa njia ya uimbaji, kwa hiyo watu wanapotazama na kusikiliza, na wao wanapokea ule ujumbe. Kwa hiyo inakuwa ni sifa zaidi kwa Mungu aliye hai, kwa sababu watu wanapokea neno kwa njia hiyo ya uimbaji.
Kufikia hapo ndipo tumekamilisha mahojiano na maelezo ya wanakwaya wa Lango la Mbinguni, kwaya chipukizi iliyogonga umri wa miaka 18 na miongoni mwa kwaya changa inayofanya vizuri hapa nyumbani Tanzania. Na kupitia profaili hii ya Lango la Mbinguni, wanataka jamii jifunze kuwa na uvumilivu, maana wakati ukifika kila mtu atapokea sawa na mpango wa Mungu.
Lakini pia jambo jingine la kujifunza kutoka katika kwaya yetu ni nidhamu tulionayo katika kwaya. Kwa kweli tuna nidhamu ya kutosha, tunamheshimu mwalimu wetu, pamoja na mambo mengine ambayo mmeyaona mnaweza mkajifunza.
Lango la Mbinguni Kwaya wanapatikana katika kanisa la EAGT Lamadi mkoani Simiyu. Na hapa wanaelezea zaidi jinsi mtazamaji ukihitaji huduma na nyimbo zao.
Kwaya yetu kwenye mitandao ya kijamii, kwa mtu ambaye yuko nje na Lamadi, Facebook tunapatikana kwa jina la Lango la Mbinguni Kwaya. Pia Instagram tunapatikana kwa jina la Lango la Mbinguni Kwaya. YouTube tunapatikana kwa Lango la Mbinguni Kwaya. Na pia tuna group letu la WhatsApp ambalo tunashare na rafiki zetu walio nje na Lamadi ambao ni wapenzi wa Lango la Mbinguni. Kwa ni kama hivyo, mtu akihitaji kutupata.
Kwa neema, neema ya Mungu ni kwa neema
Kufikia hapa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi hiki. Kwa niaba ya timu nzima ya Amka Tumsifu Mungu tunawaombea na Mungu awabariki sana mnapoendelea kumtumikia Mungu. Na hii ni The Profile ya Amka Tumsifu inayokujia kila Jumapili saa 1:30 asubuhi hadi saa 2 kamili hapa hapa Star TV.
Wewe inakuhifadhi, inakulinda wewe, ndio maana uko hai.
Usikose.
Tena kuungana nasi Jumapili ijayo. Pia unaweza kufuatilia vipindi hivi kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube kwa jina la Amka Tumsifu Mungu Star TV, Instagram Amka Tumsifu Mungu Star TV, Facebook Tumsifu Mungu, Twitter @TumsifuMungu. Usikose kusubscribe. Kwa niaba ya mwandaaji wa kipindi hiki Emmanuel Makuliga, mpiga picha Emmanuel Makuliga, nikikuaga mimi ni msimuliaji wako Abdullah Othman. Kwa heri.
Inatulinda wote, inatuhifadhi, inatulinda wote, ndiyo maana.